Mnaweza kwenda kushinda, lakini uioni huu Yanga amefanya usajili mkubwa, kuna kina Max Nzengeli pale, kuna kina Skudu Makudubela, huyo fi Yanga kabisa ndugu yangu.
Wale ni wachezaji na kama walivyokuwa wachezaji. Kwa hiyo mimi kwangu haiwezi kuwa ni tatizo sana kwamba wale wachezaji wao watakuja kucheza dhidi ya wachezaji wetu. Kitakachotokea uwanjani ni yale mapambano yao ya uwanjani. So majina hawezi kucheza mpira. Kwa hiyo wachezaji wetu pia tunao wakubwa, tuna kina Faisal, tuna kina Bangala ambao wanaweza wakakichafua sana pale katikati. Mimi naamini goli la leo ambalo nimemuomba Faisal kama uko ananisikia, nilitaka apige shuti moja la katikati pale uwanjani kuwakumbusha kuwa wana Yanga wamejisahau kwamba yeye yupo kwenye nchi hii, anazunguka zunguka, hajaondoka bado yupo.
Kwa nini ni kuwakumbusha wananchi.
Anatakiwa awakumbushe wananchi kwamba nipo mjini. Anatakiwa apige goli la katikati ya uwanja, aachie shuti kombora. Watu washtuke, waamke, watu walikuwa wamelala wamemsahau, wajue kwamba kijana yupo kutoka Zanzibar.
Bwana pale Yanga mchezaji gani ambaye wewe unamhofia yani kwa mbali unamwona huyu kidogo anaweza akatutishia hivi?
Pale yani kwa Yanga kusema ukweli sidhani kama kuna mtu anaweza kanitishia. Japo mpira yani kiuhalisia namuona nani, namuona huyu striker wao nani huyu badala ya Mayele nani?
Kone kone.
Hapana, huyu Musonda.
Musonda.
Musonda kidogo ana hatari hatari zake, lakini wengine wakina sijui wakina nani, wakina Fadhili, wakina majina ya Kibantu hawa, kwa kweli hawawezi Skudu hawezi yule si mcheza mapiano.
Skudu umofi?
Yaani unajua mapiano hata mimi najua kucheza. Yaani mapiano huwa haina shida.
Kwa tabia unaweza kucheza kama Skudu.
Vizuri tu. Sasa yule shida yake ni kwamba anacheza mapiano ya mapepe. Yaani kuna mapiano yenyewe tunaocheza sisi. Mwambie aache mapepe. Yaani Skudu anatakiwa acheze mpira, aache mapiano.
Kwa hiyo Skudu leo afurukuti kabisa ile.
Hawezi kufurukuta.
Na nili kuna Max Nzengeli bwana kauli wacha sana kwenye siku ya mwananchi. Umofi huyu jamaa.
Yuko vizuri yule jamaa, lakini hawezi sumbua.
Sasa baadaye kesho kuna mechi ya Simba na Singida. Timu gani unaona kwamba ukiingia nayo finali unaweza ukaifunga kiurahisi sana?
Watajijua wale kati ya wao kwanza watafutane, alafu atakayeweza kuja ndo nitamjua na mimi namtakaje huyo. Huyo anayekuja.
Simba uiogopi Simba?
Wajitafute wenyewe, atakayechagua kuja aje.
Kuna ngoma pale.
Nimesema hivi waache wajitafute.
Onana umofi.
Waache wajitafute, atakayetaka kuja na aje.
Yoyote yule unaona fresh.
Yoyote fresh mimi naweza, yani yoyote mimi nacheza naye mpira kwa sababu mechi ya leo nawaona kabisa Yanga wanakufa goli 2-1.
Bwana tupe utabiri wako ngapi ngapi leo?
Ya, lakini namuona Faisal pia akifunga. Huo ni utabiri wangu wa leo. Kwa kama itaweza kuwa Mungu, moja ya dua yangu pia ni Faisal afunge pia.
Tutakutafuta baadaye.
Asante sana.